Hii ni K-News habari.
Kilichotuleta hapa, Mheshimiwa Diwani, kuna kitu kinaitwa kliniki maalum. Kliniki, unajua sisi Waswahili tunajua kliniki ni kwenda mahala hapo kapimwa vipimo vya watoto, sijui wale wajawazito na nini, au kliniki ya watu wenye magonjwa kama sukari, presha, nini. Kuna kliniki maalum. Sasa hivi serikali imeanzisha utaratibu wa kuwa na kliniki maalum za kusikiliza na kutatua kero na malalamiko ya wananchi, inaitwa kliniki. Kwa tutakuwa tunafanya vikao kama hivi, vikao kazi, lakini tunaita ni kliniki maalum ya kusikiliza na kutatua kero ama malalamiko ya wananchi. Serikali imeanzisha mfumo huu kwa maana ya kumrahisishia mwananchi mwenye shida au changamoto mbalimbali ambayo inahitaji ufumbuzi, basi halmashauri imetengeneza utaratibu huo, kwa maana mkurugenzi ametengeneza utaratibu huo, kwa maana kwamba timu hii au kliniki hii maalum imeundwa au inawahusisha wakuu wa idara na vitengo wote, sekta zote zilizopo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Busokelo, wote wanakuwepo kwenye hiyo timu, kwa maana hiyo kliniki. Sema mimi na kero hii, tunamkabidhi kwa mtaalamu husika ili apate majawabu, sio majibu, apate majawabu yaliyo sahihi kuhusiana na kero inayomsibu. Tunaposema majawabu, manake ajibiwe kitaalamu kulingana na sekta ambayo kero yake imejikita. Ndio malengo makubwa ya kufanya vitu kama hivi. Kwa nilikuwa naomba ndugu zangu wananchi mliofika hapa kwenda kutusaidia kupeleka elimu hii. Bado tuna utaratibu wa kupita kwenye kila kata na kila kijiji kwa maana ya kupeleka elimu hii, lakini kwa kuanzia, kwa kuwa nyewe mmeshafika wananchi wa Ntaba na maeneo ya jirani, tunaomba mtufikishie elimu hii kwamba mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Busokelo ameanzisha kliniki maalum ya kusikiliza na kutatua kero au malalamiko ya watu mahala wanapoishi. Busokelo oye! Busokelo oye! Kwa hiyo tutakuwa tunafika kwenye maeneo haya siku ya Alhamisi. Leo tumekuja Jumatano kwa sababu kesho kuna shughuli ambayo imetufanya tuwahi kuja leo badala ya kesho, lakini kliniki yetu itakuwa inafanyika kila Alhamisi, sawa? Ndio tutakuwa tunafanya hii kliniki maalum.
Hii ni K-News habari.